Kinara wa ODM Raila Odinga amewaahidi wenyeji wa kaunti za Pwani kuwa atatatua matatizo yanayowakumba hasa masuala ya ardhi pamoja na rasilimali zilizoko Pwani ambazo wenyeji hawapati manufaa yake.
Na Odinga amewataka viongozi wote wa kanda ya Pwani kuungana pamoja kwa manufaa ya wenyeji wa Pwani, kama anavyoarifu Stephen Leto.
Kinara wa chama cha Chungwa Raila Odinga hii leo alipiga mbizi katika ukanda wa Pwani, akionekana kuimarisha meli ya Chungwa baharini ikiwa imesalia miezi 11 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Odinga akikutana na wajumbe kutoka kaunti zote 6 za Pwani walioleta masala mazito wanayotaka kupatiwa kipaumbele.
Uchumi bora, uchumi bora.
Odinga akidokeza kuwa ndoto yake ni kuona viwanda vipya vimejengwa Pwani na vile vilivyofungwa kuboreshwa ili kuongeza nafasi za ajira Pwani.
Tukiinvest properly in blue economy na tuweke bandari special kama kule Shimoni huko chini, tunaweza kubadilisha hali ya maisha ya watu wetu wengi zaidi.
Viongozi wa Pwani wakitumia fursa hii kuelezea masikitiko yao, wakiorodhesha suala la mashamba pamoja na rasilimali za Pwani ambazo wanasema ushuru wake hufaidi tu serikali kuu.
Mimi sijakuja hapa kutafuta wafuasi, nimekuja kutafuta washiriki. I want partners. You become partners. Bega kwa bega tunaenda pamoja.
We no longer want to keep ourselves in a situation where year in, year out, all we do is to beg as if sisi sio Wakenya kamili.
Na sisi tunaamini kama ulipigana kwa haki zetu bila kuwa rais, basi utakapokuwa rais wewe ndio halisi wa kuyasimamia yale mambo uliyapigania.
Mtu mwenye anaelewa shida, mtu mwenye amepigania Kenya hii, wacheni tumpatie Mandela way.
Aidha, mkutano huo ulipigia debe mchakato wa Azimio la Umoja kupitia kauli mbiu kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Katika debe la urais, kama si Raila Amolo Odinga ni Hassan Joho, na kama si Hassan Joho ni Raila Amolo Odinga.
Brother, my governor, na kuomba kwa heshima, weka boli kidogo, tuliza boli kidogo, tumshike mkono mpaka State House.
Na mimi na hakika tukishikana pamoja tutaweza. Na hakika tutaweza.
Tunataka kujua mwaka 2022 tutaelekeza nchi yetu kuelekea mwelekeo gani?
Kufika kwa Odinga Pwani kukionekana kutia kasi juhudi za kusitiri ngome yake iliyompigia kura kwa wingi mwaka wa 2007, mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Kaunti zote za Pwani kwa jumla zikiwa na wapiga kura takriban milioni 1.8 katika sajili ya IEBC mwaka wa 2017. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.